Ulikuwa unaogopa nini sasa?
Aibu.
Unaogopa mchungaji?
Aibu.
Hamna. Kawaida tumesikia. Ah, sisi ndio hatuna Ah, tuna tunaelimisha jamii.
Mchungaji nimeogopa.
Wako shindano ulipotoka.
Ehe, twende.
Huyu anaongeaga maneno ya ovyo sana. Mimi namwangaliaga.
Mimi nilivyoona tu mchungaji.
Lakini mimi nachukuliana naye kwa sababu sinajua yeye ndo maisha yake hayo.
Eh, mimi bado sijaokoka. Siku nikiokoka, nikiongea hivyo atakuwa uniseme, ah, wewe umeshaokoka.
Wewe sio kuongea hivyo.
Eh, atoe reaction tena.
Unajua nini? Yaani wewe ukiwa na mtu wako mmoja au familia yako moja, au na mke wako na mtoto wako, sio nini? Hata hela inakaa. Wewe chunguza hilo swala. Yaani hela inakaa, mshahara wako 200,000 au laki ngapi, si milioni ngapi, unakaa, utajenga, utalipa kodi, utafanyaje, matumizi yanaenda sawa. Sasa fikiria wewe na mtu mwenye wake sita saba huko, yaani sio wake, labda mademu wanawake wanne. Wale wenye wanne sio kama wana wanne tu, wananyongeza. Sasa fikiria hela yake anaigawa vipi? Mimi nitataka wigi, huwa atataka sio akanunue pochi, huwa atataka akanunue gari, huwa anataka akalipe kodi, huwa anataka kila mtu na majukumu yake. Hela inakuwa ikai. Na kwa nini watu hatuna maendeleo? Kwa sababu mambo kama hayo, hela ndogo. Mshahara wenyewe unalipwa mdogo, bado una watu kibao na matawi kama yote. Una matawi huku, una matawi huku, una matawi huku. Kwa nini wewe usijithamini? Usithamini hela yako. Wewe mwanaume thamini hela yako, mwanamke thamini utu wako. Hivi unakuwa na watu kibao, unakuwa na huyu, unakuwa na huyu, unakuwa na huyu. Mwisho wake wapi? Thamini utu wako. Wewe mwanaume utakushindana ulipotoka. Utapaweza? Yaani kama unatoka wewe mtu mpaka sasa umekuwa mtu mzima, utaweza kushindana napo? Umeanza udogo mpaka unakuwa na unafanya mambo mengine, utapaweza? Ushindana ulipotoka babu. Yaani pagumu, yaani pagumu. Huwezi kushindana napo. Sasa wewe eti mimi kijana, mimi slay queen, utakushinda. Utakushinda. Kama katoka mtu na akasimama akatembea, utakwenda kushindana napo wewe? Wewe unatoa mtu wewe? Wewe unaweza kutoa mtu? Kama naomba yani hicho tukizingatie, tujiheshimu. Wewe unashangaa kwa nini watu hawaolewi? Sio watu hawaolewi, watu sio wabaya, watu wazuri. Kuna wazuri kushinda walioolewa. Wanaolewa wabaya, wazuri hawaolewi. Kwa nini? Si wazuri. Wazuri ndio wafanya mambo mabaya sasa. Ila wabaya kila kona. Jamani Beusi sio mzuri. Lakini sasa sio mzuri ndio kaolewa ndo bahati, sio bahati. Jiulize wewe kuna nini nyuma yako? Una mabaya mangapi? Eti yo maisha mafupi. Bora tutumie sasa hivi tule bata, sio maisha mafupi. Toka kwa mafupi, mafupi mpaka leo. Mafupi wake mwisho wake wapi? Mbona hajaisha mafupi? Sasa hiyo neno lisikuchanganye ukasema maisha mafupi. Wewe maisha achana nayo, fanya mambo mengine. Inachafua kama hujawahi kuyaona maisha. Unaishi kwa Mungu, maadili ya Mungu, unaishi kwa maadili ya hivi, yani hivi unaishi sawa. Useme uolewi, mimi sina muonekano, kaenda kwa waganga, sijui nini wachawi, kila siku ndumba, kila siku sijui nyungu, uolewi. Mwenyewe unataka kujichawia, unadanga, mtaani uheshimiki. Hebu jiulize mtaani kwako umetembea watu wangapi? Mtembea watu wangapi? Maana huyu shemeji, huyu shemeji, huyu shemeji, huyu shemeji. Ai shemeji hao kwa mwanaume huyu, shemeji huyu kwa mwanaume huyu. Mtaa mzima wanakujua. Kesho umeolewa, utaolewa mtaa ule pale au utaolewa mtaa mwingine na mpaka uolewe. Na hapo umefanya kazi, mpaka unakuja kuwa umefanya kazi. Utaolewa hivi hivi umefanya kazi. Unajidhalilisha, unamdhalilisha mumeo, unamdhalilisha mkeo. Eti yule, na huyu kaolewa. Na huyu kaolewa, kahangaika. Kahangaika. Sio watu wanajua, wanakuona, wamekuona mwanzo, umehangaika muda, umehaso. Mama umeanza kuhaso kwenye kudanga mpaka kwenye kuolewa. Sio kazi ndogo. Wazuri hatuolewi. Wazuri sisi hatuolewi. Wanaolewa wale wabovu, wale kimya, ukiwaona kama sio watu, wale ndio wanaolewa. Wewe na uzuri wako sasa. Danga mpaka uchanganyikiwe. Acha. Inatosha mimi.
Shenzi.